Hayo yakijiri, viongozi wa kike kutoka jamii ndogo wametoa wito kwa wale wanaopinga mchakato mzima wa marekebisho ya katiba wa BBI kubadili msimamo wao na badala yake kuunga mkono mchakato huo kwa manufaa ya taifa hili. Viongozi hao kutoka eneo la kaskazini mashariki, jamii ya Maasai pamoja na kaunti za pwani za Lamu, Kwale, Kilifi, hali kadhalika Mombasa, walisema mapendekezo hayo yataimarisha maendeleo na kutatua matatizo yanayokumba taifa hili hasa wakati wa uchaguzi.
Sisi kama kina mama tumekuwa nyuma sana katika uongozi. Katika seneti kina mama walikuwa pale, lakini hawana uwezo wa kupiga kura, hawana uwezo wa kuwa na nguvu ya kupitisha zile hoja ambazo zitamsaidia mama, zitamsaidia kijana, zitamsaidia mlemavu. Leo watakuwa na nguvu sawia na kina baba wakiwa pale katika Senate.
There's no progressive society that doesn't seek to improve itself. Through this process, we have 35% resources, counties receiving far more than the 15 that they have now. We have 5% going to the ward. We have an introduction of an ombudsman at the Judiciary Commission. We have a holding of the amount that university students have to pay until they get a job. We have a tax holiday. We have a way of ensuring that executive is able to accomplish and put everybody together. Sincerely, this is the message we need to take out to the communities so that the women in the communities, the men in the communities can begin to realize that we are moving into another realm.
Na pia tunapigania zaidi, kama kuna vitu kidogo tunajua BBI si kitabu cha Mwenyezi Mungu, inaweza kuwa na kasoro kidogo, turekebishe tu kidogo, kwa sababu sisi ni brigedia wa BBI. Ile tisa hata kama za coast moja ije Lamu, kwa sababu ile LAPSSET Lamu iko.
And tunataka kuambia wamama hapa kama wa minority, sisi tunataka kulea mtoto wetu. BBI is our kid. Tunaweka BBI kama mtoto wetu. It's time for winning, na itafika wakati tutakula hiyo cake, the big cake, the 47 community in the country. So as minority all the way we are saying BBI.